Karibu sana mwanamichezo kwenye kuzitazama taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinazidi kushika kasi kwelikweli kunako medani za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka taarifa kadha kadha za kimichezo. Hii ni Sports HQ, uwanja ule wenye mkusanyiko wa habari mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe uweze pia kuwa mwanafamilia mwenzetu wa kujuzana zile habari mbalimbali za kimichezo. Tunaangalia zaidi juu ya swala zima la sajili mbalimbali ambazo zinazidi kushika kasi kwelikweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunaangaza ndani ya vilabu kadha wa kadha vya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo swala kubwa zaidi ni swala zima la usajili kwa hivi sasa, ambapo ndani ya klabu wekundu wa Msimbazi Simba wapo nyota kadha wa kadha ambao wamekwisha tambulishwa ndani ya kikosi hicho, na jioni ya leo ameweza pia kutambulishwa nyota ambaye alishawahi kukipiga ndani ya klabu ya Azam FC. Si mwingine ni Idi Shaban Chilunda ambaye ni nyota rasmi ambaye ametambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa wanne kutambulishwa Uturuki, ambapo kikosi cha Simba ambacho kinaendelea kujinoa nchini Uturuki kwa ajili ya msimu mpya, huku ikisubiri wachezaji wanne ili kufunga usajili rasmi. Baada ya hapo timu itakuwa imekwisha timia kwa asilimia 100. Hadi hivi sasa Simba imekwisha watambulisha jumla ya wachezaji wapya sita wa kigeni wakiwa wanne, ambaye ni beki Mcameroon Che Fondoh Malone kutokea ndani ya klabu ya Coton Sports, wakati pia ikimsajili kiungo Mkongomani Fabrice Luamba Ngoma kutokea ndani ya klabu ya Al Hilal, lakini pia winga Ivory Coast si mwingine ni Kramo Aubin ambaye alikuwa anakipiga ndani ya klabu ya Asec Mimosas, lakini pia winga Mkamerun Willy Andre Onana kutoka ndani ya klabu ya Rayon Sports, huku wazawa akiwa ni beki David Kameta 'Duchu' akitokea ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar, lakini pia nyota mwingine mpya ambaye amesajiliwa siku ya leo ambaye ni Idi Shaban Chilunda akitokea ndani ya klabu ya Azam Football Club. Kama ulijua usajili umeisha hapo sawa, kwani klabu hiyo bado imezidi pia kupenyeza kuwa Simba imebakiza wachezaji wengine ili kufunga usajili na watajiunga na timu muda wote kuanzia sasa. Wachezaji hao wanne tayari wamekwisha mtambulisha huyo nyota wa zamani wa klabu ya Azam FC Shaban Idi Chilunda ambaye watatangaza yumo nyota wa zamani wa klabu hiyo Luis Jose Miquissone ambaye amevunja mkataba ndani ya klabu ya National Al Ahly ya pale Misri, na beki Hussein Bakari Kazi kutoka ndani ya klabu ya Geita Gold, lakini pia kipa ambaye hadi hivi sasa yupo kwenye mazungumzo mazuri Mkamerun Simon Omosolo kutokea ndani ya klabu ya FC Lupopo ya DRC Congo baada ya dili la Brazil Kaik De Santos kushindwa kukamilika. Chilunda na Kazi wamemalizana na klabu ya Simba na wanataraji kusafiri kuelekea Uturuki muda wowote kuanzia sasa kimya kimya, kama watapata mapema visa ili wakatambulishwe huko huko, na kama watakosa watatambulishwa kabla ya kuelekea nchini Uturuki. Miquissone hajaja nchini Tanzania bali ataungana na timu moja kwa moja Uturuki na atatambulishwa huko huko na kipa Omosolo wa kama atamalizana basi atapitiliza juu kwa juu na atatambulishwa huko nchini Uturuki. Wanne hao watakamilisha usajili wa Simba katika dirisha hilo pia wakiwasili Uturuki kufanya na watafanya kikosi kizima cha timu hiyo kutimia kambini, kwani walibaki wao na Clatous Chota Chama pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ambao nao kufikia siku ya Jumamosi watakuwa tayari wamekwisha fika nchini Uturuki. Simba inaharakisha kila kitu kitimie mapema ili kufikia siku ya Jumatatu kikosi kizima kiwe tayari kipo kambini Uturuki ili kocha mkuu Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho atakapowasili kambini Jumanne Julai 24 mwaka huu aanze kufundisha mbinu zake kwa wachezaji wake. Robertinho hayupo kambini kwa sasa akiwa kwa Brazil kwa ajili ya kozi fupi ya siku 7, lakini hakuna kinachoharibika kwani faili zima la pre-season alimwachia msaidizi wake Selemi Owen Ambaye ni kocha mbobezi pia. Akizungumza na moja kati ya chombo cha habari siku ya jana, Robertinho alisema kwamba anaamini kwamba akirejea kambini atakutana na wachezaji wote, hivyo ataanza moja kwa moja kufundisha mbinu na mifumo kwa ajili ya msimu unaokuja. Na mnukuu, amesema kwamba nilivyoondoka niliacha programu zinazopaswa kufanyika na muda ambao sintakuwepo, napewa ripoti ya maendeleo yake ni mazuri kweli kweli. Nikirudi kambini nitakutana na wachezaji wote, hivyo kwa kushirikiana na wenzangu tutaanza maandalizi kamili ya namna ya tutakavyokuwa tunacheza kwa msimu ujao. Alizungumza pia Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho, kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ameweza pia kufunguka mambo kadha wa kadha. Lakini pia kuna wachezaji ambao tayari wamekwisha tambulishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo pia inatajwa kwamba kuna mbadala wa Jonas Gerald Mkude. Inawezekana pia kuna watu walikuwa wanadhani kwamba ambaye anatosha zaidi ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia baada ya Simba pia kuachana na kiungo Jonas Gerald Mkude ambaye yeye ametimka ndani ya klabu ya Simba na ametumika kwa miaka 13 na amemalizana na kiungo Mtanzania Hamis Abdallah ambaye anakipiga nchini Kenya. Simba ambayo nafasi ya kiungo wanawazao wawili ambaye ni Mzamiru Yassin, lakini pia Nasoro Kapama. Kwa upande wa wageni ni Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, na ujio wa Hamis utaongeza chachu ya ushindani kwenye eneo hilo, huku kiungo huyo akiwa wakazi na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba anapata nafasi mbele ya Mzamiru Yassin ambaye amejitengenezea namba kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia moja kati ya chanzo kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mnukuu amesema kwamba usajili wa kiungo huyo ni pendekezo la kocha ambaye aliomba kila nafasi kuwa na wachezaji wawili ili kuwa na kikosi cha ushindani. Na tayari Hamis amekamilisha usajili na atakuwa ni miongoni mwa wachezaji watakaotumika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao, na tunaamini kwamba ongezeko lake litakuwa la chachu ya ushindani, kilisema chanzo hicho ambacho hakikutaka jina lake litajwe moja kwa moja. Lakini pia wachezaji wazao waliosajiliwa katika dirisha la usajili ni mshambuliaji Shaban Idi Chilunda, lakini pia Hussein Bakari ambaye ni beki wa kati pamoja na Hamis ambaye katika eneo zima la kiungo. Lakini pia kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Salim Abdallah Try Again, kwenye mazungumzo yake hivi karibuni alisema kwamba bado ataendelea kufanya usajili mzuri na kuna vifaa vingine vinatambulishwa hivi karibuni na wachezaji wapya wanaendelea kuwasili kambini, na anawakumbusha tu hawajamaliza usajili, furaha zaidi inakuja hivi karibuni. Alinukuliwa pia Try Again wiki iliyopita. Hadi hivi sasa Simba imewasajili wachezaji kadha wa kadha wakiwemo wanne wa kigeni, watatu pia wazawa, na wageni ni Willy André Onana, Aubin Kramo, Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Shefondon Malan, na wazawa wakiwa ni David Kameta Duchu, Hussein Bakar, lakini pia Idi Shaban Chilunda, huku Hamis akitaraji pia kuwa ni mzao mwingine ambaye anaweza pia kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo zima la kiungo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hiyo ni taarifa ambayo nimeona ni vyema kuhakikisha kwamba na kujulisha wewe mwana michezo. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe na turn on notifications kwa ajili ya kuzidi kwa taarifa kadha kadha za kimichezo ambazo tunazidi kuzisogeza kwako mwana michezo. Hii ni Sports HQ, uwanja ule wenye taarifa kadha wa kadha za kimichezo ambazo zinazidi kujuzana moja kwa moja mwana michezo, kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada.